Yeah, good evening Kenyans. Kwa majina mimi naitwa William Jahome, President wa Bunge la Mwananchi. Wakenya, kuna wale ambao tumewaona jana usiku walienda kujaribu kushika Peter Salasya, MP wa Mumias East. Nao walikuwa wana claim hao ni mapolisi. Niliona mwingine kwa gari, huyo polisi alikuwa anaendesha gari, amekuwa amevaa karao nini, alivaa crown, ile kofia. Wakenya, wacha niwaambie kitu kimoja. Sahii hatutalala na hakuna mwenye atatu intimidate, kwa sababu tunaona sahii serikali wameanza ujinga. Kama kuna mtu ako kwa serikali na anatumia mapolisi vibaya, huyo mtu aache hiyo maneno kuanzia leo. Aache hiyo maneno kuanzia leo. Hakuna vile polisi anaweza chukua gari yenye haina number plate unaenda kushika mwanasiasa. Tena ni MP, Salasya ni MP, unaenda kumshika na gari yenye haina number plate. Unatuonyesha nini sisi Wakenya? Wakenya sasa hii imefika mahali hatuwezi nyamaza. Peter Salasya amesema yeye ni presidential candidate. Salasya amesema anataka kukuwa rais humu nchini. Na Salasya one year ago tunaona vile Salasya anakosoa serikali na anakosoa Raila Amolo Odinga. Mi sioni makosa lolote Salasya amefanya hapo. Kama mtu anafikiria Salasya amefanya makosa, Salasya akuwe summoned aende kwa DCI ama aende any police station, aende na lawyer wake apelekwe kotini, tuambiwe Salasya amefanya nini. Mtuambie Salasya amefanya nini. Kwa sababu Salasya mwenyewe mi sijaona makosa Salasya amefanya. Salasya anajaribu kuunga Waluhya, anataka Waluhya wakuwe pamoja ili 2027 ikifika kura ya Waluhya iingie kwa debe moja. Na siasa bado. Sasa umejua watu wengine hawana akili. Salasya hajasema yeye ako kwa mrengo fulani, anasupport watu fulani. Salasya hajasema. Lakini tunaona wengine wale ambao hawana akili wameanza kutafuta Salasya. Unatafutia Salasya nini? Tulieni bwana, kama hujui siasa we relax. Kama we mambo yako ni kutumia mapolisi, relax my friend. Salasya hajasema yeye ako kwa mrengo gani. Sasa mbona mnamtafuta na polisi? Wakenya hapo lazima watu wafikirie sana. Kwa sababu tuliona juzi the late Sir Charles Ong'ondo Were, former MP wa Kasipul Kabondo, alipigwa risasi hapa Nairobi. Na tena tunaona mapolisi wanatoka tena wamebeba bunduki wanaenda kushika Salasya, na hawajasema wanamshikia nini. Hawajasema makosa yenye Salasya ako nayo. Hawajasema ile sheria Salasya amevunja. Amevunja sheria gani? Sasa wale polisi wanatumika vibaya kushikashika watu. Unajua mapolisi, nyinyi ni wazazi wetu, nyinyi ni mandugu zetu, lakini unajua mnatumika vibaya. Mapolisi wanatumika vibaya. Uliona juzi wale ambao waliua Sir Charles Ong'ondo Were, mpaka bodyguard wa Sir Charles Ong'ondo Were ameshikwa. Bodyguard ameshikwa. Pengine huyo bodyguard alikuwa msafi kama pamba na anashikwa. Sababu ya nini? Mapolisi wanatumika vibaya. Sasa mi kitu naweza ambia Wakenya, sahii tukue makini sana. Tukue makini sana. Hii mambo ya polisi kutoka tu kila mahali, amepewa amri pengine na MP ati endo shike yule. Hiyo lazima iishe humu nchini, na sisi raia ndio tutamaliza hiyo maneno. Sisi Wakenya ndio tutamaliza tatizo kama hilo, na itaisha, itaisha. Wananchi watakuwa na nguvu kushinda serikali na itaisha kabisa.
Flat. So Wakenya, mi kitu naweza waambia sahii presidential candidates wengi wanajitokeza wanasema mi ni presidential candidate, niko na party fulani. Mi Wakenya kitu naweza waambia, wacha hawa jamaa wajipange, wajipange tuone akina nani ndio Wakenya wanaweza tumia kung'oa William Samoei Ruto. Watu waache kuanza matusi matusi, tuache hizo mambo za negativity, tuachane nayo. Sasa tunataka our presidential candidate, kila kabila wajipange. Kila kabila wajipange. Wakishajipanga vizuri, sasa ile kabila nyingine wako na spokesperson yao. Ile nyingine wako na spokesperson yao. Ili ikifika 2026 tunaamua sasa hawa ndio tuko nao sisi wa Kenya, alafu Ruto ako na wale. Sasa tuone akina nani tunaweza tumia tung'oe William Samoei Ruto. Lakini wale walienda kushika PK Salasya walifanya vibaya. Walifanya vibaya kabisa. Tena unaonekana kwa kamera. Ujue kama unatumika namna hiyo, ujue your days are numbered. Na itakuja kuisha vibaya sana. Asanteni sana wa Kenya. Ukimaliza kuwatch clips, watch zingine pia. Alafu subscribe, comment, like, then you can share my clips. Thank you very much, Wakenya.